Tuko katika uchanganuzi wa sentensi na kipindi kilichokwisha tulimalizia uchanganuzi wa sentensi kwa njia ya matawi. Kipindi kilichokwisha tulimalizia uchanganuzi wa sentensi kwa njia ya matawi, na leo tutachanganua ama tutaanza uchanganuzi wetu wa sentensi kwa njia ya mstari, kwa njia ya mstari. Uchanganuzi huu wa sentensi kwa njia ya mstari unawatatiza sana wanafunzi. Uchanganuzi huu unawatatiza sana wanafunzi, na nafikiri hii ni moja ya sababu, ambazo zinafanya watahini wanalirudia rudia sana swali la uchanganuzi wa sentensi kwa njia ya mstari. Na kuomba uwe makini sana ili uweze kufahamu jinsi ya kuchanganua sentensi kwa njia ya mstari. Leo tutaanza kuchanganua sentensi sahili kwa njia hii ya mstari. Leo tutaanza na sentensi sahili. Tunachanganua kwa njia ya mstari. Tulimalizana na njia ya matawi, leo tunaangalia njia ya mstari. Tuanze na sentensi ya kwanza ili tuweze kuichanganua kwa njia ya mstari. Baba yetu anasoma gazeti. Baba yetu anasoma gazeti. Hii ni sentensi sahili, tunahitaji tuichanganue kwa njia ya mstari ama kwa kielelezo cha mstari. Tutaichanganua vipi sentensi hii? Tutaichanganua kama ifuatavyo. Utaandika sentensi. Sentensi hii ina kundi nomino na kundi tenzi. Kwa hiyo hapo utaandika kundi nomino, na baada ya kuandika kundi nomino kwenye mabano utaweka mabano ama utafungua mabano, alafu utaandika kwenye kundi nomino kuna nini? Baba yetu. Kuna nomino ambayo ni baba, yetu ni kivumishi. Utafunga mabano yako, alafu utaweka alama ya kujumlisha, alafu utaandika kundi tenzi. Kwenye kundi tenzi tuna nini? Tuna kitenzi, alafu tuna nini tena? Tuna nomino. Na tukifanya hivyo tumemaliza uchanganuzi wetu wa sentensi kwa njia ya mstari. Unaona ni jambo jepesi sana, ni jambo rahisi kuchanganua sentensi kwa njia ya mstari. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachotakiwa ufanye, uandike sentensi, kundi nomino. Kundi nomino kuna nini? Unafungua mabano, unaandika baba. Baba ni nini? Ni nomino, unaandika hapa nomino. Yetu ni nini? Kivumishi, unaandika hapa kivumishi. Unaweka alama kujumlisha, unafunga mabano yako. Unakuja kwenye kundi tenzi. Kundi tenzi kuna nini na nini? Kuna kitenzi na nomino. Unaandika kitenzi, alama kujumlisha, nomino, unafunga mabano yako. Umefunga kazi ya kuchanganua sentensi hiyo kwa njia ya mstari. Ni vitu rahisi, au sio? Ni vitu rahisi sana. Ukiwa makini sana unaweza ukachanganua. Ni kitu chepesi na naamini mtaelewa tu. Tuangalie sentensi ya pili. Tuangalie sentensi ya pili ili tuweze kuichanganua.
Hapo tuna sentensi ya pili, na sentensi hii inasema mama anapika chakula jikoni. Mama anapika chakula jikoni. Mama anapika chakula jikoni. Tuichanganue sentensi hii. Sentensi yetu ya pili tutasema ama tutaandika hapa sentensi, alafu kundi nomino. Katika kundi nomino kuna nini? Kundi nomino kuna nomino peke yake. Kwa hiyo utaandika hapa nomino, utafunga mabano yako. Katika kundi tenzi kuna nini? Katika kundi tenzi kuna kitenzi, nomino, kielezi. Kwa hiyo utaweka alama kujumlisha hapa, alafu utaandika kundi tenzi. Utaandika kitenzi chako, alama ya kujumlisha, nomino, alama ya kujumlisha, kielezi. Unafunga mabano yako, na ukifanya hivyo utakuwa umemaliza kuchanganua sentensi yako kwa njia ya mstari. Tuko pamoja mpaka hapo? Haya, tuangalie mfano wa tatu. Tuangalie mfano wa tatu. Tuangalie mfano wa tatu. Mwanafunzi anasoma kitabu. Mwanafunzi anasoma kitabu. Ama tuiongezee tuseme mwanafunzi anasoma kitabu darasani. Mwanafunzi anasoma kitabu darasani. Tuichanganue sentensi hii nayo pia katika njia ama kielelezo cha mstari. Utaichanganua vipi? Utaandika hapa sentensi, alafu useme kundi nomino. Katika kundi nomino kuna nini? Mwanafunzi ambayo ni nomino, alafu unakuja hapa alama ya kujumlisha, unaandika kundi tenzi. Katika kundi tenzi kuna nini? Kuna kwanza tuna anasoma ambacho ni kitenzi. Pili tuna kitabu ambayo ni nomino, na tatu tuna darasani ambayo ama ambacho ni kielezi. Darasa ni nomino, darasani kielezi. Chumba ni nomino, chumbani kielezi na kadhalika. Uwanja ni nomino, uwanjani kielezi. Kwa hiyo hii ni ndio inafanya nomino inageuka inakuwa kielezi. Jiko ni nomino, jikoni kielezi na kadhalika. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyochanganua sentensi sahili kwa njia ya mstari. Ni rahisi sana, ukifuatilia vizuri utaona ni vitu vyepesi na ni vitu rahisi kuelewa, na naamini utaweza kuchanganua sentensi zako mwenyewe kwa njia ya mstari bila matatizo yoyote. Tuangalie mfano wa nne. Tuangalie mfano wa nne. Tuangalie mfano wa nne.
Wageni wamekuja nyumbani leo. Wageni wamekuja nyumbani leo. Hiyo ni sentensi sahili nyingine. Tutaichanganua vipi sentensi sahili? Tutasema hapa, andika hivi. Hii ina maana ya sentensi. Katika sentensi yetu tuna kundi nomino. Katika kundi nomino tuna nomino peke yake, alafu sentensi yenyewe ina na kundi tenzi. Katika kundi tenzi kuna nini? Kuna wamekuja, hicho ni kitenzi. Alafu nyumbani, nyumbani ni kielezi. Alafu leo ni kielezi vile vile. Nyumbani ni kielezi cha mahali, leo ni kielezi cha wakati. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyostahili kuchanganua sentensi sahihi. Hivi ndivyo tunavyostahili kuchanganua sentensi sahihi. Kwa hiyo ili uchanganue sentensi sahihi lazima ufuate muundo huu. Lazima ufuate muundo huu. Nataka nikuache na zoezi baada ya mifano hii michache. Nataka nikuache na zoezi ili nione kama ama ili ujipime mwenyewe kama umeelewa uchanganuzi wa sentensi sahihi kwa njia ya mstari au bado. Zoezi lenyewe ni kama lifuatalo. Nakupa nambari chache ama maswali machache ili uyafanye mwenyewe, ujipime kama umeelewa uchanganuzi wa sentensi sahihi kwa njia ya mstari au la. Changanua sentensi zifuatazo. Changanua sentensi ambazo nitaziandika hapa chini kwa njia ya mstari, na sentensi zenyewe ni sentensi sahihi. Sentensi ya kwanza. Sentensi ya kwanza. Sentensi ya kwanza, kakangu anacheza mpira uwanjani. Kakangu anacheza mpira uwanjani. Sentensi ya pili. Sentensi ya pili, yeye anatazama runinga sebuleni. Yeye anatazama runinga sebuleni. Changanua sentensi hizi kwa njia ya mstari. Ni nambari mbili tu, sentensi mbili tu, zichanganue kwa njia ya mstari na ujipime kama umeelewa uchanganuzi huu au la. Tutakomea hapa. Tutakutana tena tutakapochanganua sentensi ambatano kwa njia ya mstari. Ningependa kuambia kitu kimoja kwamba usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kupata mafunzo mengi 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 tu katika lugha hii ya Kiswahili.